Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji, Ijumaa ya tarehe 11 mwezi huu wa 12 mwaka ni 2020. Karibu tena siku nyingine tena tunakutana hapa alfajiri, asubuhi na mapema, mimi nikuletee magazeti yetu haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ada, basi michezo ndio inakuwa ya kwanza hapa. Mwana spoti huyu hapa tunaanza naye mpenzi mtazamaji, wanakuambia mkakati mpya Simba, wanakuambia ni balaa tupu tu, anakuambia Arteta apewa mechi tatu, Raiola ameshika roho za mastaa wakubwa, anakuambia Kagere Boko, anakuambia wafunguka, anakuambia pira la Chama Pira Luis tishio, Sven anacheka du, Senzo atupiwa msala wa kichuya. Pia anakuambia msome Kagere na mikate yake mkakati yake hiyo. Wanakuambia Yanga Sport Club anakuambia yatua kwa Msauzi, yumo yule star, anakuambia wanamungo, ishu ya Haruna ina mazito. Ukurasa nyuma wanatuambia hapa hasara kipigo Ulaya chaitia umaskini Man United. Haya mambo ya michezo hayo na mambo ya Man United hayo yanazidi kufukafuka moshi. Twende katika gazeti la Mwananchi, wanakwambia kiongozi kutii kiapo ni wajibu wa kidini. Anakwambia wataalamu ni kawaida kushindwa kuongea hadharani. Pia anakwambia jaji, anakwambia Warioba, anakwambia na masaibu ya uchaguzi mkuu, anakwambia ataja dosari zilizojitokeza akisema zinaweza kuhatarisha amani na uvunjifu wa haki za binadamu. Kibarua cha mawaziri wa JPM wanakwambia wanaotumia miti kusaka mitandao ya anakwambia wanaotumia mti kusaka mitandao ya simu kupelekewa na mawasiliano. Pia anakwambia chama ndiyo mipango yote ya kocha wa Simba. Lema Canada kuishi kama mkimbizi. Anakwambia katika Nipashe kwamba ujangili mpya wa tembo waibuka, imani tiba ya saratani. Anakwambia mashahidi waeleza mazito kesi mauaji. Anakwambia mawazo, anakwambia Chadema huko. Wanakwambia kishindo mawaziri wa JPM waanza kwa kasi. Gwajima akemea fitina na pamoja na majungu. Maalim Seif ahidi makubwa huko SUK. Anakwambia askari kufunguliwa kesi madai ya rushwa ya milioni 150. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Simba yaijadilia Operation City. Anakwambia Yanga Mwadui tambo za tawala. Anakwambia Kaze asisitiza kuendelea kutoa dozi wakati wachimba madini wapania kuitia doa. Gazeti la Habari Leo wanakwambia Warioba ataja misingi, anakwambia amani idumu, anakwambia askari waliomkera Magufuli waondolewa. Pia anakwambia mawaziri waanza kazi kwa kasi. Huyu hapa waziri Ndalichako naye mwenyewe akiwa ofisini kwake pale na waziri mkuu anakwambia Tanzania kidedea utawala bora, tembo hatarini tena kisa imani pamoja na mafuta. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mtibwa KMC kibaruani leo. Anakwambia hapa ushindi wa mpa jeuri Sven Boko Kagere, mambo safi kabisa. Kocha Mwadui Yanga anakwambia hainisumbui. Gazeti la Jiji anakwambia Tanzania kinara utawala bora usalama. Anakwambia Watanzania msikubali, anakwambia kurubuniwa. Huyo ni Majaliwa anasema wakikubali watahatarisha amani ya nchi, asisitiza uzalendo ili taifa liweze kujitegemea. IGP Sirro atekeleza agizo la JPM, polisi wawili wafanyabiashara mbaroni utoroshaji wa madini. Pinda serikali ya JPM anakwambia itaendelea kung'ata. Ukurasa wa nyuma anakwambia Salah aweka rekodi Liverpool, Boko afunguka ishu ya Kagere, Yanga yaifuata Mwadui kibabe. Jamvi la Habari wanakwambia dunia kuelekea kwenye joto la zaidi ya nyuzi 3. Wanakwambia hapa mawaziri moto watinga maofisini wakiwa na manaibu wao na kutoa maelezo ya utendaji kazi. Hapa nakwambia Aweso anza kwa kumtumbua Mkurugenzi wa DUWASA, mkurugenzi Geita atalia akalia kuti kavu. Wanakuambia Kassim Majaliwa, vijana msikubali kutumika kuhatarisha amani na usalama. Aina mpya ujangili wa tembo ya bainika. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Paboko Mkwasa waibuka vinara VPL ligi kuu bara kuendelea leo Mtibwa Sugar dhidi ya KMC. Rais Magufuli, Simba na Yanga zimetuchelewesha. Anakwambia awaagiza mawaziri wapya wa michezo kuunda timu ya taifa isiyohusiana na timu hizo. Safi. Ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Majira anakwambia askofu kilichomtokea waziri ni pepo mchafu. Anakwambia ni aliyeshindwa kuapa, asema mara nyingi watu wanakwambia hutumiwa. Anakwambia pepo huyo, anakwambia asimulia yanayojiri kanisani, amshauri apewe nafasi. Polisi wafanyabiashara wanakwambia matatani tukio la utoroshaji madini. Hapa nakwambia Jaji Warioba ashukia vyama vya siasa nchini. Kansa ya kizazi yahusishwa na wimbi la mauaji ya tembo. Ukurasa wa nyuma nakwambia Sveni awaweka kiporo FC Platinum. Anakwambia sasa wahamishiwa nguvu Mbeya. Boko Kagere wapangua hujuma. Wanakwambia Canos azua hofu, wanakwambia hofu kule Yanga, anakwambia azua hofu Yanga, wanakwambia yambakiza Dar es Salaam. Gazeti la Uhuru anakwambia Waziri Jafo amsimamisha kazi Dedi aliyenunua gari la kifahari. Pia anakwambia radi ya ua, anakwambia mwanafunzi wa sekondari Maalim Seif sasa atoa ya moyoni. Maalim Seif anakwambia aliapishwa makamu wa kwanza wa rais, anakwambia sasa ametoa ya moyoni. Wafanyabiashara polisi mbaroni wakituhumiwa kutorosha, anakwambia dhahabu. Hotuba ya Magufuli ya waibua wasomi. Ukurasa wa nyuma anakwambia Ambwene Mwasongwe kutoka kivingine, wadau wa muunga mkono JPM. Boko Mkwasa wang'ara ligi kuu. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayapo yote ni kwa nimekuandalia siku hii hapa ya Ijumaa Friday tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka ni 2020. Mpenzi mtazamaji, basi kama unavuna magazeti yetu haya, tulikuwa tuna Majira wenyewe walikuwa wanatuambia askofu kilichomtokea waziri yule ni pepo mchafu tu, yule waziri ambaye amekuwa ameshindwa kuapa. Na Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia mawaziri moto, kama unavyoona hapo watimba na anakwambia na naibu wao ofisini. Hapa wanakuambia Mtanzania jaji wa Tanzania msikubali kurubuniwa. Huyo ni Majaliwa katika gazeti la Jiji. Na gazeti la Habari Leo wanakuambia mawaziri waanza kazi kwa kasi. Sawa kabisa. Na Nipashe wanakuambia ni kishindo, mawaziri wa JPM waanza kwa kasi, Gwajima akemea fitna pamoja na majungu. Hapo nakwambia Lema aenda Canada kuishi kama mkimbizi, Jaji Warioba na maswaibu ya uchaguzi mkuu. Huyu ni Mwananchi huyo, mpenzi mtazamaji. Na michezo wenyewe wanakuambia kama mkakati mpya Simba ni balaa. Wanakuambia Yanga Sport Club yatua kwa Msauzi. Magazeti haya hapo mpenzi mtazamaji, na Amka na BBC pia hii hapo. Endelea kuenjoy na Mkatavi TV.